Yaani huyu mimi nikwambie, nimechoshwa na mambo yake huyu mzee. Sema tu hata hivyo amesaidiwa na Nhambo. Kakuja ni mchalaza mikoma mimi huyu siku moja. Wacha aendelee kuniletea mchezo, tuna mazoea, utafikiri mimi ni babu yake. Hey.
Mwana Shilutu, utizubiza na haraka. Sawa, utizubiza na haraka gete yose yose. Ali mulukwa, ali ng'wikalangilo akujika duhu. Ambo wetile nghani. Inghani jakwe jiwajitile ubise tuntumamile masala. Sawa, akwibonea iofisi ikunanula.
Na nakwambia unamsaidiaga wewe tu. Siku moja natampananisha kabisa kwenye kona. Utamkuta ametoka majasho ya mapwakwa tu. Natamtwanga. Tutakwenda kusaidiwa tu na Luganda. Mimi kueleze sasa.
Na numumo nakumanilile. Na kweli wadulu ntulagula sana. Hebu tujako kukijiwe shiso ko tukama nu mwenyekiti. Gisaliko. Ishaka hawe shuko.
Kwa kweli na safari twende, maana kama nihokanya hata na hakili.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Sikio la kufa halisikiagi dawa, unachokipanda ndio utachovuna. Unajali wanyama kuliko mwanao baba we, yatakufika majaribu, utakosa pa kushika. Oh, oh baba we, eh. Hizi mila na desturi zinatupeleka wapi? Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Epuka lawama baba, mwana sijeshika shati. Mpe mtoto elimu, kesho atakusaidia. Mtemi we, eh, oh, mtemi we. Oh, mtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai.
Hivi wewe Ntemi una nini? Si umetoka kusema sasa hivi kwamba huwezi kuoa nyumbani kwangu hapa, kwamba familia ni ya kijinga, huwezi kuoa kwangu kwa sababu ni mimi tabia yangu mbaya, malezi yangu ya kijinga. Alafu unapataje nguvu za kuniita mama mkwe sasa hivi? Dakika hizi hizi.
Yani mayu nakwile. Nalihana tole gete nanoga kukwira ligunya gete zwiyu. Yani mwana likikune ne ntemi na yura ligunya gete ndama. Yani ntondo rushira shile shigasho niza narunje.
Kwa taarifa yako huwezi kumuoa mwanangu. Wewe umri wako umeshaenda ndugu yangu. Age go. Wewe ni mzee, huendani naye. Huyu anahitaji kupata kijana mwenzie, tena wanaendana naye. Sio wewe.
Mayu buko. Debaka chene shumo nakuwirira. Naniza nasanje budu kwa hena ha. Upandike twizukuru. Twakuyipeja peja hena nango twitwa twakushina wayoga.
Kwa taarifa yako huyu yupo kwa muda tu hapa. Ni mtu wa mjini huyu, humuwezi. Likizo ikishaisha anaenda zake mjini.
Hii mayu unene lukanga unalije mjini nakuwire. Nalimfata kono lwakaja mjini nane kwani abakwikola nante mbatajage mjini nalimfata kono nakache kitumo kakachira kasumba kichane huyo sawa nangiyo kachira hanondo nalimfata ko ulibona kine ho mwaniko ruto nali ntemi lubango.
Kinehe wīta ginehe?
Yani dada nakukenije sana. Nayikenije pye īkaya yane. Nize duhu yani unisamehe duhu yani. Unisamehe bomakono abili gete bomoyo gumo dada yane. Nakenije ūnene.
Wītaga ginehe ko ningī ūnsumba goko ogūtūlaga?
Nafuna ngūlū nīyo nitūlaga, alīhaha Īchonibegeja yani gīkī ūMungu amanile dūhū. Īnda walīmaga yani ūbaba gīkī akanitandūja īmyenda nīyo nīta nūlū nguzu gete. Īhaha yani wanipeja gīkī īkigawa kibaga make hivi kweli nalūyakūpejiwa nene gīko īkada nimanile.
Humulaga lūlū wiche myūyī nūniwīle chiza angū.
Yani ahamoyo gete aha, ahamoyo yani kūlīluma sana. Yani kīmba īhaha īfamilia yane īkaya īyī lūlū nakūyūbonekana ūnene ūmunzengo īgīkī nalīnkima kī lūlū, nalīng'wanikī hakaya gete kweli. Īaibu pyesi, nīyo īlidunia laninyosha gete. Gīmba ūlūng'wechi ūlū wiza lūlū hene numanaga. Ūmo īlabizile lūlū nachene nakwīta kinehe lūlū.
Nzuna wane, welelo atalekanijaga. Mungu akikupa mlango wa matatizo, lazima akupe na mlango wa kutokea. Hayo ni mapito tu mdogo wangu. Humulaga lūlū, yatapita. Jaga ūkapumzike mkaya lūlū.
Sawa dada, ila lūlū nang'ho waibishaga no yani. Yani kweli nīyo du īlidunia īlī lyaniwezaga gete.
Īkūbīta nayo. Kapumzike kwanza ndani, jūkapumzike tame mkaya.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Ehe. Kinehe, ulendela kine nang'we hali yako?
Ah, ya kaka hambu hambu kutinda makanza ayo wali wanisanga hali yane yaliti yawiza kwa kweli. Naligwaga shiyungudi ha nalibona napilaga nuna kale kung'wa ubugota.
Utinapila. Lida kilungu bugota mpaga umale dozi. Kono mala go bugota.
Hilulu.
Hamalulu utinapila.
Sawa. Ila kaka myo lutambulisha nukuto wifi maana wizaga hali ni halaja. Hado anitule kai wifi kenekele kali ni buba.
Limi nsata godo nangu wale wale mbagwa na kinya kiye. Ila malaga malundu na gumalaga.
Angu bayochola bonya bonya wawa wawa do yani kwa kweli. Nini wali wanduka kweli mlasanga totutagwa na matu.
Limi malaga malundu nena kwiraga na gumalaga gwene utizobiza na wasiwasi ugwa.
Sawa.
Kile ngwabishaga mu kiulu ngweno mo.
Nabishaga mu bugali na mashanga.
Mashishangangi unena tugile chibu.
Nene chibu natazugile. Ukabuga mwize ntondo nakukuzugila.
Sawa. Ule nafume fume lulu.
Sawa, ila omwelo nene ntewo wifi wakwe wakushikila nakoyo omwimano mabeluni.
Aya shi utizeta geko na hoshi naho. Sawa lulu nampele.
Naya nesizaoni.
Sawa.
Yaani nimeamini leo. Ama kweli wewe ni chui uliyejivisha ngozi ya kondoo. Huoni hata aibu? Umekuja nyumbani kwangu. Ah. Aha.
Rafiki yangu, sio hivyo. Mimi nimekuja hapa kukuomba msamaha. Dhamira yangu inanisuta kwa nilichokufanyia, nimekufanyia kitu kisichokuwa. Lakini hayakuwa makusudi yangu.
Halikuwa kusudi lako wakati wewe ndio ulienda kujitongozesha.
Sio kama nilienda kujitongozesha, wala hata nilikuwa sina mpango huo. Mimi nilitaka tu kumjaribu nione kama kweli anakupenda au ndio hivyo.
Sitaki kusikia ngonjera zako Rehema. Ninachokitaka utoke hapa wewe, uende ukamwombe msamaha Lung'wecha. Umenielewa? Na umrudishe mikononi mwangu Na ukakiri kabisa kwamba yale uliyoyafanya yalikuwa ni makosa. Hata mtu maskini Mungu sijaonja hata penzi lake yule mwanaume. Ushaanza kuniharibia. Inuka twende. Inuka twende. Inuka.
Jamani, taratibu. Taratibu bwana, sio hivyo kurupu kurupu, lakini ujue mimi sikupenda kabisa wewe ulivyotongozwa kabla yangu.
Umefly, hujafly. Ninachotaka twende ukamwombe msamaha.
Jamani, wewe naye taratibu ndo kama
Naomba unanichelewesha, naomba wai.
Mama, huyu mwanaume mbona amekutolea maneno machafu kiasi hicho?
Huyo ndio NTEMI. Yaani ana dharau. Ni mkorofi. Kijiji kizima wanamjua. Kwani huyu si ndo alikuja kunipiga siku moja nyumbani kwangu hapa hapa? Eti kisa rafiki yake Jeremia.
Mama, hata kwa dawa siwezi kuolewa naye. Amekutolea maneno machafu, amekudhalilisha. Eti siwezi kuoa hata kwa bure. Kuna mtu amemwambia hapa kuna mabinti wanahitaji kuolewa?
Mwanangu sisi tulishamzoea. Alafu simuone hivi. Yaani ni dhaifu hatari kwa wanawake. Kwani wewe umeingia tu hapa tayari kisha kutolea macho, kasha kutamani. Mpaka udele umemdondoka hapa namuona.
Yaani uje naye na wengine, uzee ndo aje malizie kwangu. Kwanza mimi na mchumba wangu ni kijana na kesho kutwa ameniambia anakuja.
Mwanangu, kuwa makini. Usije ukaangukia pale ambapo hujapataka. Shauri zako.
Yatakufika majaribu, utakosa pa kushika.
Mbona mmeshonana kama mami huko kwenye magunira? Mitaki ne?
Si huyu mjinga nimemkamata, nataka ndo nampeleka huko kwa Lung'wecha kaombe msamaha.
Mbona nikikuangalia na kuona yani unaonekana kama kangwaniki kawiza. Kashuri uli karomoromo bulombo. Yaani mtu akikutana nyinyi tu kwa mara ya kwanza, akiangalia tu kwenye miso hivi, anajua na manya natoma natonya ruya. Ite chene.
Hivi mnajisikiaje hivyo mnavyoongea hivyo mbele yangu? Mnavyoongea mimi sipendi. Kwanza naona kama vile mnanitenga au mnataka niwe katili mwenzenu?
Katili? Ukatili gani unaozungumzia wewe? Ukatili kutenganisha wapenda nao? Au nataka nikulambe kofi saizi?
Eti kofi. Labda kofi ni.
Bingwe, bingwe, bingwe. Yaani mkianza mabugomvi hena natomulekanya. Yaani nomuleka mpaka mizuje myenda, nolomukashika gete sute. Natomulekanya. Yaani wazujiwa kagauni aho. Wazujiwa kabulauzi nolukashindilia aho. Tumbafu bangwani kimwe. Mulibona hena akwiza kulwira. Mamiso mato mato kitiburunga. Alinifataki shenchingwe. Cheki.
Oya wahuni, mi mambo yamenikalia kooni, nashindwa hata kuhema, nashindwa hata kumeza mate.
Unazingua sana askari wangu. Wewe uliona wapi muone anakimbia shida?
Mimi ndo muhuni wa kwanza naanza kukimbia kwa ajili ya kujinusuru maisha yangu mwenyewe. Yule binti nilimbaka na leo nimemtia makofi.
Yaani hapo ndipo ulipoharibu kabisa kila kitu. Yaani umepiga hesabu ya 7 kutoa 10. Hukujua kwamba yani haiwezekani, haviingiliani hivyo vitu.
Ah, si kawaida tu. Binti mwenyewe kavaa kasketi kafupi kafupi, huo nadhani anataka nini tofauti na mshenyeto?
Oya wahuni, another time.
Oa, unasema jua nini? Usiku kama mchana na mchana kama usiku. Dua. Kashazingua huyu mwanangu.
Achana naye. Michongo mingine analeta mausiku usiku.
Tantarira nyingi.
Kiande tu.
Namhala ng'wichane. Īlīdakīlwa īntondo twīmīle twīyombe īmihayo yose. Yani twiyombe pye mihayo pye yose gete. Ili tubabane bazugume boi benekele bihukumu faini nhale gete.
Wazo zuri sana. Tena mimi nilikuwa napendelea hivi. Wewe dili na NTEMI, alafu mimi nicheze na Benti Fonti kwa sababu ninawasiliana naye sana na nataka mpaka afukuzwe hapa kijijini.
Nilekele gūnene ūNtemi nakūnonja dūhū. Akabūdūndū kalaka ako wakītile nakūnonja na nalītogwa lūlū nīyandīje īkaya yakwe. Ūlū nīnga lūlū kwenūko nūnyamukīla nang'hwe lūlū. Akūgololoka dūhū.
Kingine cha kufanya sisi, mwenyekiti asije akajua chochote, sawa? Lakini tujifanye kama vile hatujuani ili kusudi watu wasije wakatushitukia.
Nahene ngosha. Niyo tujage na kaya niyo.
Sawa.
Ito lyakocha litigwaga bogota, eshole hambale esho kwembula, ulejali mitugo kuliko mwana wako baba. Oh, NTEMI baba, ukupandika makoye ukugaya hako dimae. Hizi mila na desturi jikokotwala hale NTEMI. Mwinage mwana elimu akokoguna nakobotongi.
Oh, NTEMI, unapoteza mwana kisa mifugo. Siwafata mila baba, unapoteza mwana kisa mifugo. Ai, amtemi, unapoteza mwana kisa mifugo. Elimu bure, unapoteza mwana kisa mifugo. Watoto waende shule, unapoteza mwana kisa mifugo. Unapoteza mwana